Kwa mujibu wa mjukuu wa marehemu Hamud Salim Amri Said ni kwamba alishikwa na umauti wakati akitekeleza ibada ya swala ya alfajiri.
Babu katika siku 4 za nyuma zilizopita alijisikia vibaya kidogo, kuchafukwa na tumbo, ikabidi tumpeleke hospitali. Tumemfikisha hospitali, twashukuru Mungu, hospitali Safi Medic Mberesero, wakampatia matibabu vizuri. Twashukuru Mungu alitoka salama baada ya kumlaza siku 3, na jana hiyo alishinda salama na tukafuturu naye pamoja nyumbani, na mwisho akaomba aelekee nyumba nyingine kwa mke mwingine, kwa bibi mwingine mdogo. Akafika salama, akahudhuria vizuri, lakini hafla tukapigiwa simu katika swala alfajiri. Mzee alikuwa na swali katika swala alfajiri, amepata kuanguka hafla na kifo kumjia. Kwa kweli tumepata masikitiko makubwa, lakini tunashukuru Mungu kwa ujio wenu. Inshallah Mwenyezi Mungu atampokea salama.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Tanga akiwemo diwani wa kata ya Usagara ambako ndiko nyumbani kwa marehemu wamezungumzia msiba huo wa mfanyabiashara ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwenye maendeleo ya Tanga.
Na mzee Humudi alikuwa ni muumini mkubwa sana wa maendeleo na msaada mkubwa katika kata yetu ya Usagara. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa kata ya Usagara tumepata pigo kubwa sana. Amesaidia kutoa ajira kwa vijana wengi wa jiji la Tanga na vijana wengi kutoka kwenye kata ya Usagara.
Kafanya mambo mengi kwa kweli ya ustawi wa jamii, mambo ya misikiti, mambo mengi tu huwezi kufanya. Yeye afanya kazi kusudi atoe naye kwa wananchi.
Katika moja katika msaada uliosaidia ni kunijengea madrasa. Ananiambia tafuta kiwanja takujengea madrasa. Nikatafuta kiwanja, akajenga madrasa, ndio mpaka leo niko nayo madrasa hiyo. Kwa ni mtu ambaye niko karibu naye na ametoa misaada mingi katika Uislamu katika taasisi yetu iliyoko hapa Tanga.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Mariam Shedafa, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.